Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni safari ya mwisho ya mtoto Dominica Damas mwenye umri wa miezi 6 ambaye safari yake kuliona jua imekatishwa na baba yake mzazi Damas Stefano anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 37 baada ya kudaiwa kumlawiti na hatimaye kumsababishia umauti. Vilio na simanzi vimetawala kwa ndugu jamaa waliohudhuria katika msiba huo. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabiri Shekimweri pia amehudhuria katika msiba huu na amewataka wananchi kuishi kwa upendo na kwa hofu ya Mungu na jamii ijitafakari juu ya matukio ya kiuhalifu yanayoendelea kutokea.
Cha kwanza, pamoja na kutoa pole na kwamba serikali iko pamoja na wananchi hao pamoja na wafiwa, niendelee kuomba kila mmoja wetu jambo hili limpe tafakari, kila mmoja wetu limpe tafakari. Tunaishi katika majumba, tuna mahusiano, lakini yaongozwe na upendo, yaongozwe na huruma miongoni mwetu, yaongozwe na moyo wa subira, na dini zote zinatufundisha kuwa na subira katika mambo yote. Tunaishi katika majumba, mara zingine kuna misongo ya mawazo, kuna mitafaruku, kuna migongano, kuna migogoro. Hakuna nyumba ambayo haipitii changamoto hizo, wala haifai si wenyewe kuchukua ngumi na kugombana, lakini haifai zaidi hasira hizo kuzielekeza kwa wasiohusika na hilo jambo na kwa malaika wa Mungu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuhimiza upendo katika jamii, moyo wa huruma na msamaha. Lakini la pili, miongoni mwetu wako viongozi wa dini. Tuna nafasi kwenye serikali kushirika mambo haya, kuhimiza kuhusu umoja na mashirikiano kwa nafasi zetu, na wale wa ustawi wa jamii kuhimiza kuhusu watu kushughulika na matatizo yao kwa maridhiano, kwa Mheshimiwa Rais anatuelekeza kwenye zile 4R. Lakini viongozi wa dini wana nafasi ya kufundisha hofu ya Mungu, kumtambua Mungu na kujua kwamba kesho tutakutana naye na tuta account, tutatoa maelezo kuhusu matendo yetu kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nawaamkia viongozi wa dini kuwaomba, matendo na matukio haya yanaongezeka sana. Aghalabu kila wiki halikosi tukio moja mawili yenye sura hii. Lazima kama jamii tupate nafasi ya kukaa chini na kujihoji kulikoni. Na mengine, kwa hakika hata serikali tungeweka mifumo ya namna gani, ni ngumu kujua kwenye nyumba gani pana mgogoro gani, pana ugomvi gani, na kesho watachukua hatua gani.
Akizungumza katika msiba huo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma RPC George Katabaazi amewahakikishia wananchi wa mtaa wa Mbuyuni kuwa watahakikisha wanatokomeza matukio hayo na pia watajenga kituo kidogo cha polisi katika mtaa huo.
Mimi niwape pole sana, ni tukio linasikitisha. Mimi mwenyewe kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi, na yeye anawapa pole. Mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura amewapa pole sana na amesikitika sana kwenye tukio hili. Poleni sana. Na mambo yote ambayo amesema tutaweka dawati kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, tutaweka hapa tu, wiki nzima tutakuwa hapa. Wiki nzima tutakuwa hapa. Tutaanza program maalum ya kuelimisha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi za serikali na zisizo za serikali. Tutakuwa hapa Mbuyuni tukitoa elimu, lakini tukiimarisha doria katika maeneo yote hapa Mbuyuni. Na nimeona vikundi vya ulinzi shirikishi, nimeshaongea navyo, tutaviunda, tutakuwa tunafanya patrol. Kwa hiyo mwizi, mhalifu kwa kweli hapa hatakaa hapa Mbuyuni.
Tusijengeane mashaka, muamini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kamanda nipo na mimi waga sishindwi. Waulizeni mkoa wa Manyara, wanajua nilivyo. Kwa hiyo nikitiga timu hapa patachimbika, na mimi nitakuwa nakuja kila wiki, ni Mungu akijalia nitakuwa nakuja kutembea huko. Kusudi mimi nikija kila wiki, kama kuna changamoto zozote tutajaribu kwa pamoja, lakini mimi nitamke kwa tukio hili kuanzia sasa hivi, wiki hii, kesho tunaanza mchakato wa kuangalia kwa ajili ya kuweka kituo cha polisi cha muda. Wakati tutaweka kituo cha polisi cha muda. Kesho tutaungana na uongozi wa hapa kwa ajili ya kutafuta eneo, tulijue ni eneo gani, ili tuanze kujenga kituo cha polisi hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo jamani, si mtakuwa salama? Kwa hiyo niwahakikishie usalama, kamanda wa polisi nipo kwa niaba ya serikali, kwa maana kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa niaba ya jeshi la polisi, mimi ndio nawakilisha jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Muwe na amani, lakini tushirikiane wote kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Amani na usalama Mbuyuni inawezekana tukishirikiana na jeshi la polisi.